Katika hafla ya upokeaji vifaa vya kitengo cha usambazaji wa teknolojia sambamba na utiaji saini wa mikataba ya kujenga majengo 21 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kusimamia ujenzi wa majengo 4 ya kiuchumi katika elimu ya juu HIT, hatimaye naibu waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga ameyataka makampuni yaliyosaini mikataba hiyo kuzingatia ubora na kukamilisha kwa wakati.
Makampuni yanayosaini mkataba waliosaini mkataba hivi leo, mtambue kuwa mna wajibu wa kisheria na kimaadili wa kuhakikisha mnakamilisha mradi huu kwa kadri ya mkataba unavyotaka. Tumesema kuwa fedha iliyotolewa kwa ajili ya kazi hii ni kubwa na ni lazima thamani halisi ya fedha ionekane pale majengo yatakapokuwa yanakabidhiwa. Hili litajidhihirisha pia kwenye ubora wa majengo na ukamilishaji wa ujenzi kwa wakati.
Hata hivyo, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka makampuni hayo kutekeleza mkataba kwa wakati na viwango walivyokubaliana.
Timizeni, tekelezeni mkataba kwa wakati na kwa viwango tulivyokubaliana. Maana unaweza kutekeleza kwa wakati lakini ikawa substandard. Niwaahidi tu, mimi nitakuwa napita sana kuona mnavyotekeleza. Na ahadi yangu in the first 6 months nitapita kwenye maeneo yote.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa wamejipanga vizuri kuwasimamia wajenzi na wasimamizi wa ujenzi kuhakikisha wanakamilisha kwa wakati na majengo bora na ya kisasa.
Matumaini yetu kuwa majengo haya yatakidhi mahitaji yote muhimu ya wakati huu katika miundombinu ya kufundishia na kujifunza. Ninapenda kutoa shaka mgeni rasmi pamoja na wadau wengine wote kuwa sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejipanga vizuri kuwasimamia wajenzi na wasimamizi wa ujenzi wahakikishe kuwa tunapata majengo bora na ya kisasa kwa muda uliopangwa. Tumejipanga kuhakikisha kuwa thamani ya pesa au fedha inapatikana. Na tuna mratibu wa mradi ambaye pia ni naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala, ambaye anasaidiwa na timu ya wataalamu. Ufuatiliaji na tathmini ni wa karibu na ni wa hali ya juu sana.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatma Mwassa amesema kuwa wamepokea mradi huo kwa mikono miwili na wanaimani itakuwa na tija katika kuongeza ajira hususan katika maeneo yatakayotekelezwa mradi huo.
Ya wenzangu wa mikoa yote minne, tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kutuona na kutufikiria kuwa sehemu ya mradi huu, na kwetu sisi tumepokea kwa faraja kubwa mradi huu kwenye mikoa yetu, kwa sababu tunatambua kwamba uwepo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mikoa hii kutaleta chachu katika mambo makubwa manne. Kwanza, tunakwenda kuinua elimu zaidi kwenye mikoa ile, kwa sababu pamoja na kwamba fursa ni wazi kwa Watanzania wote na wadau kutoka nchi nyingine, lakini pia catchment area kubwa itakuwa inatoka kule. Lakini cha pili, inakwenda kuongeza ajira kwa kiasi kikubwa sana katika mikoa hiyo, inakwenda kuinua uchumi kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia tutapata exposure zaidi.
Nao baadhi ya makampuni yaliyosaini mikataba ya kujenga majengo hayo 21 wameahidi kukamilisha kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa kwa mujibu wa mkataba.
Kazi vizuri pamoja na washauri wenzetu, maconsultant na client, nitajitahidi sitawaangusha. Asante.
Tunao na tuna background kubwa ya miaka zaidi ya 30, kwani kampuni yetu ilianza mwaka 1984 na tumekuwa tukifanya kazi nyingi za kiserikali na za kimashirika. Naomba tu kurudia tena na wahakikishia, na Mheshimiwa Mzee Kikwete ananifahamu kama nafanya kazi nzuri.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.